Naam, ikiwa House Girl Season 5 ipo jikoni inapikwa, nami Mr. Tasha nikaona sio mbaya nikakuletea matukio yote wakiwa wanaandaa hiyo tamthilia ya House Girl, lakini pia baadhi ya changamoto ambazo walikuwa wanakutana nazo wasanii, directors, cameramans na wengine wote ambao walikuwa wanapitia changamoto. Kila kitu nimekuwekea hapo katika behind the scene ya House Girl Season 5. Usikose. Hii ni House Girl Season 5. Utakuwa nami moja kwa moja Mr. Tasha katika behind the scene zote, na zinapatikana katika akaunti moja tu iliyopo hapa hapa mjini YouTube, inaitwa Mr. Tasha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Twende tukaangalie behind the scene za House Girl Season 5.
Sio kweli, sio fani yangu, lakini nitafanyaje sasa? Ndio nilijichanganya jana nikalivaa.
Mkorofi. Poa. Kwenye ugomvi bwana.
Okay. Nzuri hiyo dry tumeipata. Serious.
Mjomba usifute hiyo hiyo nzuri.
Serious.
Maedita anaweka.
Saidie basi kutoa.
Blandi mwanangu.
Kama Miki.
Blandi mwanangu. Utanipa video yangu. Ah, kumbe simu yako hiyo nzima Tasha. Weka humo hapa
Habari za ukitaka kunitumia picha yangu mpaka useme ni kubipu.
Nyanyue sasa.
Lispa.
Aje zangu sijamuelewa.
Sana kumtofautisha mwanaume muongo na mwaminifu katikati ya mapenzi, kwa sababu mara nyingi wote wanakuja kwa sura moja yenye furaha na dalili za matumaini muda wote.
Changamka basi unapoona nani unakuwa unajiongea.
Wewe unasema Anaongea nini huyu?
mdomo sana nani kama umekula mlenda. Leta huku sasa. Unamnunia nani? Unamnunia mimi?
Hilo swali nauliza mimi, wewe ulilirudia baada ya ni ngumu sana kumtofautisha. Ni ngumu sana kumtofautisha mwanaume mwaminifu na yule muongo katikati ya ulimwengu wa mapenzi, maana mara nyingi wote wanakuja na sura moja iliyotawaliwa na furaha na raha na matumaini ya milele. Natazamana hapo, narudi kwa kichaa, ndio utaendelea pale. Achana naye mpenzi, tuendelee. Wewe msikilize, twende hapo, action.
Eh? Ah, naongea mimi?
Natoka kwangu ya, unatoka kwangu unarudi kwake, unaanza kuongea. Tayari nani? Tunarekodi hapa sauti. Hizo nani zako mkao.
Ndio tunaanza kushuti.
Eh.
Unashuti mbona?
Dibu nani? Masai.
Personali.
Haya. Toka kwangu. Mood. Action.
Achana naye. Tuendelee na mambo.
Bibi tumsikilize, maana anaongea vitu vya maana sana. Tumpe nafasi.
Yule ni kichaa, tuendelee katika mambo yetu ya.
Kichaa hata kama unamsaidia. Mara nyingi sana mwanadamu hapendi kuambiwa ukweli unaohusu mapungufu yake, na hapo ndipo palipo kipimo sahihi cha mtu mwenye busara na hekima, kwa sababu anayejitambua pindi anapoambiwa madhaifu yake hujichunguza, kujirekebisha na kuanza upya. Lakini mpumbavu anapoambiwa madhaifu yake hulalamika na kukasirika sana. Wewe uko upande gani? Kwa asilimia kubwa mapenzi, kwa asilimia kubwa penzi jipya huwa linavutia sana, lakini usisahau ya kwamba hata shetani huja kama malaika wa nuru.
Wewe kichaa, sitaki nikuone hapa. Toka.
Hebu rudia kwa herufi kubwa.
Yaani hivi kwamba umepaka mkaa usoni lakini sijaona tofauti yako. Naona ipo vile vile. Bora apake kwenye nguo au mnasemaje?
Ila Sajadi akipaka mkaa
Yaani hii sipaki.
Asaje anaonekana kwa sababu ile pale tunaniliwa hajakunde.
Sikia,
Yaani kuna Jordan kuna wewe.
maji ya kunde
sipaki ili niwe mweusi.
Maji ya kunde. Kumbe hata chani hata kai umjue rangi yake.
Sawa, yaani napaka ili nionekane mchafu.
Maji ya kunde ule kumbe atakwenda ule mweupe.
Mweupe yule.
Nyie kumbe hamzijui rangi nyeupe nyie.
Maji ya kunde ni kama shani.
Hapo kweli kaongea kama Msukuma eti kweli msijui kama maji ya kunde.
Nitoke hapa.
Ila huyu mzalamu kabisa. Rangi yake tofauti na vitendo vyake.
Nitoke hapa mjomba.
Hapo mbali. Nikimwangalia siku ile kwenye harusi ya Mabuga.
Kaa tu boss.
Mtu mwambia Mwarabu.
Kaa upumzike.
Kwani nyie mimi anawaambieni mimi Mwarabu ni nani? Mbona mnakuwa mnaashua? Kuna hata siku moja kuna kitu changu cha busati cha nimeandikisha kabila langu mimi ni Mwarabu.
Sionekani kama ni mchafu.
Kwanza na rangi yake.
Chuma kinavyoongea kwanza hivi. Rangi yake tofauti, Arabu unajua sauti ya wapole.
Mimi Mungu mimi kwanza mimi sijaumbwa Mwarabu. Nashangaa nyie na hasadi zenu mnaangalia kipua mnaniambia mimi Mwarabu. Mtajua na yenyewe sio shida zangu, shida za kufikiria kwenu.
Waambie kwanza hujaumbwa.
Mwarabu lakini toleo la mwisho.
Mimi sio Mwarabu, mimi ni Kama Kakola.
Mwarabu toleo la tatu.
Kama vipi waambie wewe sio mtu wa kawaida.
Mwarabu ila hajapata update. Update.
Haya, jamani.
Maarabu.
Mnanengeneka tafikiri.
Nitakuharibu wewe. Wewe unapenda kuingilia mambo ya watu wewe.
Kwani kuna nini sasa?
Na hii haijaisha hii. Popote nitakapokuona lazima nikupishe tena. Ya uba.
Simu inaita Lisa after shot. Action.
Hello.
Halo jamani. Upo na Dalisa?